Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kukufahamisha maajabu ya kitunguu swaumu pamoja na maziwa mtindi katika swala zima la kutibu matatizo ya fungus pamoja na miwasho sehemu za siri. Hivyo basi, kama wewe ni mmoja wa muhanga wa matatizo haya, basi sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu jinsi gani unaweza kutumia kitunguu swaumu au maziwa mtindi katika kuondokana na tatizo hili la fungus au miwasho sehemu za siri. Lakini pia kama unasumbuliwa na harufu mbaya katika sehemu za siri, basi unaweza kutumia tiba hii nitakayokufundisha leo uweze kuondokana na tatizo hilo. Maziwa mtindi ni moja ya tiba inayoaminika katika kuondoa tatizo la fangasi sehemu za siri. Hii inamaanisha kwa wanaume pamoja na wanawake. Kama unasumbuliwa na fungus, unaweza kutumia maziwa mtindi kuondokana na tatizo hili la fungus. Maziwa mtindi yameonekana kuna bakteria aina ya Lactobacillus. Bakteria hawa wanafanya kazi kama bakteria wanaopatikana katika mwili, yani kwenye ngozi ya binadamu sehemu za siri kuna bakteria ambao kazi yao wanafanya kazi kama kinga za mwili kupambana dhidi ya mazalia ya fungus. Hivyo kutakapokuwepo na mazalia ya fungus katika sehemu za siri, bakteria hawa hukinga maeneo hayo kwa kuwala mazalia hayo, na ndio maana haturuhusu kwa wanawake kutumia sabuni zenye kemikali katika kuosha maeneo hayo, kwani unapelekea kuua aina hii ya bakteria wanaosaidia kukinga ngozi ya sehemu za siri katika kupata tatizo la fungus. Hivyo basi maziwa mtindi hufanya kazi kama inavyofanya kazi kama wanavyofanya kazi hawa aina ya bakteria wanaopatikana katika ngozi ya sehemu za siri kuzuia tatizo la fungus, yani mazalia ya fungus. Hivyo basi jinsi ya kufanya, chukua maziwa mtindi paka sehemu za siri. Chukua maziwa mtindi upake sehemu za siri kijiko kimoja, unapakaza sehemu za siri. Tunashauri ufanye hivi wakati unapotaka kwenda kulala, yani wakati wa usiku. Kabla kwenda kulala, chukua kijiko kimoja cha maziwa mtindi, pakaza sehemu za siri. Na kama kwa mwanamke tunashauri kidogo upake katika upakaji wako, upake kidogo na kwa ndani kidogo, upake sehemu za siri kwa ndani kidogo. Na kwa mwanaume unaweza kupaka hilo eneo la nje la sehemu za siri katika ngozi. Kwa kufanya hivyo utaondoa mazalia yote ya fangasi. Fanya hivi ndani ya siku 10. Lakini tunashauri usitumie mtindi wa madukani, tumia mtindi asili, maziwa ya mtindi. Kama vipi unaweza kutengeneza wewe mwenyewe mtindi, ukachukua maziwa na kuyachachisha, ukayachachisha maziwa haya na kutengeneza mtindi. Epuka kutumia mtindi ya kutengeneza madukani, kama vile kama yogurt, usitumie aina hiyo ya maziwa. Lakini pia tiba ya pili unaweza kutumia kitunguu saumu. Pia kitunguu saumu ni tiba ya asili, imesaidia kutibu watu wengi kuondokana na harufu mbaya pamoja na mazalia ya fangasi sehemu za siri. Jinsi ya kufanya, chukua kitunguu saumu, kiponde, kisage kitunguu saumu, kisha upake sehemu za siri hivyo vivyo kama ulivyofanya kwenye tiba ya awali ya maziwa mtindi. Kwa mwanamke pia utapaka nje pamoja na ndani kidogo. Ndani kidogo utapaka kitunguu saumu kwa baada ya kukisaga. Au unaweza kuchukua punje za vitunguu saumu ambazo zilizokatwakatwa ukaweka hata punje moja wakati wa usiku ukalala, usiitoe mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni rahisi kuondoa harufu mbaya sehemu za siri, lakini pia kukinga ngozi ya sehemu za siri dhidi ya fungus. Tunashauri mtu anayotaka kutumia kitunguu saumu pia achukue, anapoamka asubuhi achukue punje moja ya kitunguu saumu ameze kama unavyomeza dawa. Kwa hiyo unameza na maji kitunguu saumu unameza kama unavyomeza dawa kila siku asubuhi. Fanya hivyo ndani ya siku 2 hadi 3. Kwa hiyo Kwa kufanya hivyo unaweza kuondokana na tatizo la fangasi moja kwa moja sehemu za siri. Kwa haina haja ya kuhangaika na tiba nyingine, lakini kama tatizo lako ni sugu tunaweza kuwasiliana, yani mara baada ya kutumia dawa hizo lakini bado ukaona kuna shida, tunaweza kuwasiliana kwa namba 0715250325 kwa ushauri zaidi, ili niweze kukuelekeza nini cha kufanya au tiba gani bora ambayo itakayoweza kukusaidia. Hivyo kwa kutumia maziwa mtindi, kwa kutumia kitunguu swaumu, unaweza kuondoa tatizo la harufu mbaya sehemu za siri, fangasi pamoja na miwasho. Asante. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata faida nyingine kuhusiana na masuala mazima ya magonjwa pamoja.
Tiba mbalimbali. Asante.